Mbosso ameshindwa kabisa kumsahau mrembo wake marehemu MARTHA. Unafahamu mahusiano yao yamekuja kujulikana baada tu ya habari za kifo cha MARTHA kuanza kusambaa mtandaoni, na yeye mwenyewe akaweza kuandika kuelezea kwamba alikuwa anawasiliana naye kipindi ambapo alikuwa anaugua. Unaona eh? So inaonekana kwamba kwa kiasi kikubwa bado kumbukumbu za MARTHA hazijafutika kwenye kichwa cha Mbosso. Ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Snapchat na hapa ameweka picha ya MARTHA alafu akaandika "When I see you again", ama tukionana tena, alafu ameweka emoji fulani hivi kama ya kuhuzunika ama kusikitika. So unaona kabisa kwamba kimepita kipindi, ni miezi kadhaa, lakini bado unaona Mbosso hajaweza kumsahau na inaonekana kwa kiasi kubwa kuna mengi pengine anayakumbuka sana kutoka kwa MARTHA. Kubwa ambalo pengine amemwacha nalo ni mtoto ambaye mpaka sasa hivi bado hajakabidhiwa. Unakumbuka kulikuwa kuna mgogoro, familia ya MARTHA inasema kwamba MARTHA hakuacha mtoto, lakini Mbosso anasema kwamba walifanikiwa kupata mtoto na mpaka sasa hivi bado hajafanikiwa kumpata huyu mwanae. So inawezekana kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo anavikumbuka ama vinafanya aendelee kumkumbuka mrembo wake, kwa sababu kama angelikuwepo pengine asingekuwa anapitia kipindi hiki cha kuona kwamba anatengana na damu yake na vitu vingine kama hivyo.
Ya, ni kweli, unajua ukiwa mtu mmeshazoeana na ukiangalia historia ya nyuma ilivyokuwa, msiba kutokea, Mbosso kuzungumza, utafahamu kabisa kwamba marehemu MARTHA na Mbosso walikuwa wanapendana sana, yaani ukaribu wao ulikuwa ni mkubwa sana. Na kiukweli chengine ambacho umekizungumza pia, ile damu, unajua akimwangalia yule mtoto pengine inamjia picha ya mama, yani marehemu MARTHA. Kwa hiyo unafahamu kabisa kuna mengi pengine walishare. Kwa mtu kumkumbuka mtu ambaye alikuwa anampenda ni kawaida. Tunaona kama ulikuwa na mtu ambaye aidha ni ndugu yako au rafiki yako hata mpenzi wako, mlikuwa mnapendana sana, lakini mwisho wa siku akitangulia mbele za haki, inafika wakati, inafika tu siku katika mwezi au muda fulani unakuwa unamkumbuka sana, labda ukiangalia picha yake au kwa kusikiza nyimbo ya fulani labda alikuwa anaipenda, au kwa kuangalia filamu ambayo alikuwa anaipenda. Kwa hiyo labda kuna kitu ambacho pengine kimetokea kikamfanya Mbosso amkumbuke MARTHA. Yeah.
Sawa, kwa kweli ni kitu ambacho sisi hatuwezi tukakielezea, yeye mwenyewe ndio atakuwa na uelewa kwa kiasi gani pengine anapitia magumu kwa kumkosa MARTHA. Unafahamu alisema mahusiano yao yalikuwa ni siri na walikubaliana iwe hivyo kutokana na mambo yao binafsi, lakini yamekuja kujulikana haya yote baada ya kifo cha MARTHA kutokea. So pole tena kwa Mbosso kwa sababu tunaamini ni kipindi kigumu ambacho bado anaendelea kukiexperience na sio jambo rahisi kwa mtu ambaye pengine walitengeneza naye vitu vingi na kuna memories nyingi sana ambazo zimebaki kwenye kichwa chake kuhusiana na mahusiano yao. So it's not a joke kama it's not easy kwa yeye kuweza kusahau vitu kama hivi kirahisi rahisi. Pengine tuseme tu pole. Una mtazamo gani? Una lipi la kumwambia Mbosso kumfariji na nini katika kumbukumbu zake hizi za marehemu MARTHA? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.